Ndogo. Nataka kuja kukuona.
Kwa unatakaje?
Oya, hiyo shamba mnatuangalia, angalieni hapa.
Yaani sasa kwa unatakaje? Yaani sijakuelewa.
Oya, ukikutana naye usiku huyu unapiga kelele.
Eh bwana, ngoja ngoja, kuna issue moja tuiongelee. Kamera ziko wazi hapo. Nisikilize bwana eh. Umesikia usafiri kuna kitu kimenuka. Wewe mtu wa entertainment, si watu wa entertainment. Watu wote sisi watu wote tunapendaga muziki. Wewe nadhani wewe mwanamuziki unapenda muziki. Mbosso ana sign kuondoka, yani ameondoka WCB. Mbosso Khan, tunamjua msanii yule.
Ewe, sasa hivi kashashuka kashalipwa na Wasafi.
Nisikilize. Hebu nisikilize basi. Nisikilize. Mimi nataka mimi sinazungumzia kama wewe unavyohisi.
Umelipwa nini?
Wewe unavyohisi. Yaani nisikilize.
Unazungumzia vipi unanijaza? Sasa mimi naimba.
Nisikilize. Yaani nataka unatoa mawazo yako.
Huu kama mweu, mimi naimba. Natoa mawazo njaa yako ulopewa hela hiyo uje kuwasomesha watu. Huu mshamba nini? Mimi influencer wewe. Eti leo naongelea habari za Mbosso, mmeamini njaa mbaya.
Hebu nisikilize. Nisikilize. Mimi nimezungumza kama shabiki. Wewe shabiki, toa mawazo yako. Unavyohisi atatoboa.
Oya, eti leo ananifundisha mimi ubalozi.
Atakuta atatoboa kama rafiki yako nani Lava.
Unaona.
Nani Rayvanny.
Jamani, njaa mbaya. Kwa hiyo nyewe Mbosso mmempa hela ya kusemee. Yaani leo ananibadilisha mimi master. Oya, 2025 tutaona mengi. Leo eti ananiambia tubiri, sikiliza, eti ananituita kabisa, ananipiga mikono hivi.
Tatizo lako wewe uelewi. Mimi nawauliza. Mimi nimetoa mawazo yangu kwenye mtandao wa Instagram. Nimeuliza, nisikilize basi.
Wewe unaimba au unawasaidia wasanii, unawapusha wasanii? Utakusikiza, unataka kuniweka kwenye uzoba huu vipi? Mwambie hawa vijana wako osha magari.
Basi toka, haya subiri.